Naam, karibu tena katika mwendelezo wa somo yetu. Ni Dr. Kapilima na leo nitaendelea namba 2 ya utajiri wa nyoka. Utajiri wa nyoka jinsi gani tuliishia pale kwamba umeshamtengeneza nyoka kupitia toi la udongo na zikawa zimechanganywa na zile dawa na kumuhifadhi. Unamuhifadhi wapi? Basi ungana nami uweze kujifunza mengi. Ni King of Tree Tanzania, mtaalamu na mtafiti wa tiba asili Tanzania, Dr. Kapilima ambaye anapatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kupata dawa za kila aina. Naam, ukiwa mkoani nje ya nchi unahitaji dawa zetu pia utaweza kutumiwa, lakini ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima na Kapilima Wizadi. Lakini Facebook nitafute kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba Dr. Kapilima, Khalid Kapilima. Pia unaweza ukafollow page zetu Cap Film Production na Cap Music Studio. Naam, baada ya kumchukua yule nyoka, lile toi la udongo ambalo uliponda udongo pamoja na zile dawa, umemtengeneza nyoka ukamuhifadhi vizuri, utamchukua utakwenda kumuhifadhi sehemu. Baada ya siku 7 kile toi itabadilika kuwa nyoka. Toi atabadilika kuwa nyoka. Kwa hiyo pale unatakiwa kila siku unakwenda kufusha udi. Kila siku utakuwa unakwenda kufusha udi. Baada ya kuwa nyoka mdogodogo utamchukua utamweka katika boksi. Utakuwa unamwekea unga. Yule siku hadi siku nyoka atakuwa. Akishakuwa tayari utamtafutia chumba cha peke yake ambapo humo humo ndani mwako ambako na wewe unalala. Utamchukua utamweka. Kwa hiyo nyoka atakuwa mkubwa tu. Utakuwa unamwekea unga, ndo kazi yake kubwa kabisa kula. Kwa hiyo wewe kazi yako kubwa utakuwa unamwagiza pale unapotaka pesa, kwamba mimi fulani bin fulani ndio bwana yako na ninakuagiza kuamuru sasa ukaniletee pesa. Yule nyoka atatoka kimazingira, atakaporudi atacheua pesa nyingi sana. Kwa hiyo pesa zile wewe utazichukua, utazianika na utakwenda kuzitumia vile unavyotaka. Uchawi huu upo ndugu zangu, na watu wanafanya mambo haya, ni asiri sana. Sisi wapekupeku ndo tunatoa elimu hizi kwamba watu wengine wajue, lakini mambo haya yalikuwa yamefichwa kabisa, na ndio maana ukaitwa uganga wa asiri, uganga wa asili, yani ulifichwa. Sawa sawa. Sasa nyoka huyu masharti yake, hutakiwi kumwacha alale peke yake kwa muda mrefu, na hutakiwi kumwacha bila unga kwa muda mrefu. Kwa maana kitendo cha kumwacha bila unga muda mrefu, utapoingia wewe lazima kushambulie, na chumba hicho hatakiwi kuingia mtu yoyote zaidi yako wewe. Atakapoingia mtu mwingine lazima auliwe pia na yeye. Kwa hiyo utajiri huu mzuri pia ni mgumu sana. Mzuri pia ni mgumu sana. Kwa hiyo napenda kuwafundisheni, lakini pia kuwapa tahadhari ambao mnataka kwenda kujaribu. Jaribu kwa nia iliyokuwa safi, sio kwa nia iliyokuwa ya uongo. Sio kwamba vitu tunavyofundisha ni vya uongo, ni vya ukweli, lakini wengi watendaji ambao mnafuatilia mafunzo haya na baadaye mnakwenda kutesti, kwanza muwe makini. Cha pili, jiridhishe na nafsi yako kwamba kweli nimethubutu kufanya, kwa sababu unaweza ukajaribu kitu halafu kikakuletea matatizo. Niwapo mfano, mimi kipindi naanza uganga nilioteshwa kwamba nikichukua mfupa wa bundi na uwezo wa kutengeneza uchawi, sijui umenielewa, na dawa zake. Basi kilichokifanya mimi nikasema ngoja nitesti nione, sije kawa nanidanganya hawa majini na mizimu. Nikachukua nikafanya. Nilichokuja kuona mimi mwenyewe nilishituka na niliogopa, kwa sababu niliunda bonge la jini la uchawi na lilikuwa lina uwezo wa kunipeleka popote. Kwa hiyo kabla sijakabidhiwa vitu vyao, kwa sababu pale nilipokuwa wananichukua ndio alikuwa anataka kunipeleka kwa mkuu wa wachawi Afrika nzima, kwa sababu Tanzania kuna mkuu wa wachawi wilaya, mkoa, tarafa, kijiji, sehemu yoyote mkuu wa wachawi lazima awepo. Kwa hiyo ilitakiwa mimi nipelekwe mkuu wa wachawi Afrika nzima kutokana na kile nilichokifanya kwa miujiza. Ndipo asubuhi nilivyoamka nikaenda kumsimulia mzee wangu na kuniambia acha, kakibomoa haraka sana. Nilivyofika nikachukua nguo zangu nyeusi kaniki nikavaa, nikapeta maji nikakibomoa. Ndio ikanisaidia mimi kuondoka katika tatizo lile. Kwa hiyo mambo haya yapo na vitu hivi tunavishuhudia vipo. Sawa? Kwa hiyo wewe ukitaka kufanya jaribu, tengeneza, fanya, usiseme na jaribu na testi. Sawa sawa. Naomba muendelee kusubscribe channel yangu, mlike, comment na kushare. Lakini pia nawalika katika magrupu ya WhatsApp kujifunza tiba nyingi. Kuungwa ni shilingi 5,000. Karibuni sana, na leo tulikuwa tunazungumzia utajiri wa nyoka na faida zake na athara zake, jinsi ya kumtengeneza.
Kwa mengi zaidi unaweza ukafika ofisini Gongo la Mboto Mwisho Lami kwa ajili ya kusaidiwa. Upo nje ya nchi unataka dawa utatumiwa, upo mkoani unatumiwa dawa. Kwa mambo mengi fika ofisini Gongo la Mboto Mwisho Lami, uliza Dr. Kaprima nyuma msikiti wa Shia. Asanteni sana, Mungu awabariki.